Meneja wetu hapa wa CRDB amekuwa humble sana. Tawi la mimi siseme tawi, tuseme makao makuu ya CRDB wilaya ya Kisarawe. Ukisema tawi, sisi matawi ni yale ya CCM, yale ya chama, viviwe tawi ya Yanga, ya Simba. Wewe ukasema tawi lina hodi zaidi ya bilioni 10 na kitu hapo. Na mimi naomba niwahakikishie kwamba sisi wilaya ya Kisarawe pamoja na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, CRDB imekuwa ni mchango mkubwa sana kwenye nchi yetu. Mnagusa kila sehemu. Ukiangalia muda mlionipigia simu, ina maana mmeamka saa 12 kuja Kisarawe. Mlikuwa mna uwezo wa kwenda wilaya za mjini mjini, lakini mkasema tunaenda Kisarawe umbali wa kilomita 26. Hii tu ni upendo ambao hamna mfano, na mimi naomba niwahakikishie tutawapeni ushirikiano usiokuwa na mfano. Lakini pili, madaktari na vijana watendaji wa halmashauri, oweni CRDB. Oh, mtakuja kunishukuru. Mtu anayetoa tayari unaona hawa wameshajengewa moyo wa kutoa. Mtu anayetoa kwa mtu ambaye sio ndugu yake ana upendo, hiyo inaitwa parental love. Sema parental love. Ipo CRDB pekee. Hao ndo mtu angalau unachumbia. Na ukichumbia CRDB, mtu aliyezoea kulala na pesa kuzihesabu hawezi kudokoa. Yaani mtu ambaye yuko CRDB ni sawa na mpishi wa jikoni, hawezi akaiba nyama hata siku moja. Ukikuta anatafuna anaonja ili aone pesa anayokuandalia inafaa. Sasa we kila mtu anashika dola, anashika Tanzania shilingi, Msimbazi nyingi Masai, ataibaje hela? Fikirieni hilo, lichukueni. Wale angalieni, angalieni ambao hawana pete hapo. Unaweza ukasema naomba selfie pa! Baadaye unamtumia, unafanya namna gani? Ndio mahusiano yenyewe haya. Lakini pili, Mheshimiwa ndugu yangu Badru, nikuombe Kisarawe bado benki mnahitaji kuwekeza. Mimi sidhani kama hamna sheria inazuia benki kulima au kufuga. Kwa mkoa wa Pwani, wilaya iliyobaki na maeneo mazuri ni Kisarawe, na sisi huku usalama ni 100%. Huwezi ukasikia hata mwananchi wangu ameumwa na mbu, huku hamna. Ina maana usalama uko 100%. Kisarawe hata ukilala mlango wazi hamna shida. Kwa hiyo huku ndo sehemu nzuri ya kuwekeza, na mimi niwaombe sana CRDB, hapa hawajafungua makao makuu ya CRDB wilaya ya Kisarawe, hapa hawajafungua. Yaani hapa bado wanatengeneza mazingira, wakifungua itakuwaje? Yaani hapa hawana makazi maalum, wameleta mzigo na mzigo kweli kweli, ndugu yangu. Mungu awabariki sana CRDB. Pelekeni salamu nyingi kwa kaka yangu Abdul Majid kwamba moyo wake, lakini uongozi wake ambao amewafundisha na kuwaongoza, muwe sehemu ya kusaidia wananchi, muwe sehemu ya kusapoti serikali, mmeutekeleza 100%.